Hatimaye jeshi la nchi kavu limekabidhi rasmi daraja la muda la mto Mpiji linalounganisha wilaya mbili za Kibaha mkoa wa Pwani na manispaa ya Ubungo kwa mkuu wa wilaya ya Kibaha Nickson Saimon, ambaye naye amelikabidhi kwa uongozi wa TARURA. Akikabidhi daraja hilo kwa niaba ya mkuu wa mafunzo na operation jeshi la nchi kavu Brigedia Jenerali Stanley Mjelwa, amewataka wananchi kutunza miundombinu ya daraja hilo la muda pamoja na TARURA kufanya ukarabati na matengenezo ya mara kwa mara ili lisichakae haraka.
Watendaji wa TARURA kujiwekea utaratibu wa kulitembea daraja hili mara kwa mara ili kuweza kubaini uharibifu mapema pindi utakapojitokeza na kulifanyia marekebisho pamoja na kupaka rangi na grisi mara kwa mara kwenye pati za daraja ili kuzuia.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya ya Kibaha amesema kwamba pamoja na daraja hilo la muda kukamilika, tayari serikali imetenga kiasi cha shilingi bilioni 4 kwa ajili ya ujenzi wa daraja jipya la kudumu.
Nataka niwaambie wananchi kwamba serikali haijalala. Malengo ya serikali ni kuhakikisha kwamba tunaweka daraja la kudumu. Lakini yote haya yametokea kwa sababu sisi anayetuongoza na kutusemea ni mheshimiwa mbunge. Kwa hiyo ameendelea kupambana mpaka tumefikia hatua kwamba tumepeleka bajeti. Juhudi zake ni kubwa sana.
Naye diwani wa kata ya Pangani amebainisha kuwa kukamilika kwa daraja hilo la muda kutaweza kupunguza kero na adha waliokuwa wakiipata wananchi kipindi cha mvua.
Leo daraja tumekuja kulikamilisha ujenzi, linaleta kuboresha uchumi wa wananchi wetu, na sisi viongozi sasa tunakuwa tunatembea kifua mbele. Mheshimiwa Rais amefanya makubwa, Mheshimiwa mbunge wetu amefanya makubwa, na mimi diwani nimefanya nilipofanya, lakini leo daraja sasa linapitika.
Tulikuwa nasumbuka sasa, tunasumbuka, watoto wamekufa maji hapa, watu wazima wamezama, halafu yani tulikuwa tunapata shida ya kutengeneza vidaraja vya miti.
Tunampongeza Mheshimiwa Rais, lakini rais asingeweza kusikia hayo. Aliyepeleka hayo ni mheshimiwa wetu mbunge wa jimbo la Kibaha mjini, Mheshimiwa Koka. Amekuwa ni sauti thabiti kwa wananchi.
Kwa hiyo tunatoa shukurani kubwa sana, lakini hapo nyuma watu walikuwa hata kuzalia wanazalia njiani. Tulikuwa tunatumia vitanda kwa ndio ambulance, beba huko ni bebe huko ili twende.
Basi kwa hayo machache mimi niseme nawashukuru sana, lakini tunamshukuru sana Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa sababu haya yote tunayoyasema ni kwa sababu yeye amepiga tiki. Yeye asingepiga tiki asingetokea. Kwa hiyo amepiga tiki, tumepata barabara bilioni 17, tunamalizia hizo kilomita 17, tumepata bilioni 9 za mradi wa maji, tunaelekea kupata bilioni 4 kujenga daraja la kudumu. Lakini kama nilivyosema, mwaka huu wa bajeti kata moja ya Pangani tuna miradi karibuni 6 ya kuboresha barabara. Kwa hiyo mimi niwashukuru sana wanapangani na niwaambie tu kwamba tuendelee kuwa pamoja, tushikamane wananchi na viongozi wa kata, kwenye wote tuwe pamoja.